Nitoe agizo kwa watendaji wote wa kata na watendaji wote wa vijiji, kundi lolote la ng'ombe au la mifugo litakalopita kwenye barabara kinyume cha sheria likamatwe. Na katika hili niwaombe sana wafugaji, tusije tukaanza kulaumiana. Tabia za kukimbilia na kutafuta huruma kusema kwamba wafugaji wanaonewa, hiyo hatutaipa nafasi. Ni kwamba lazima sote tufuate sheria. Sasa hivi uharibifu wa barabara umeongezeka, kwa hiyo nitoe agizo na niwakumbushe tena, ni marufuku kupitisha mifugo kwenye barabara zetu ambazo tumezichonga na kuzifanyia marekebisho. Badala yake wahakikishe wanatumia mapalio au njia za mifugo ambazo zimetengwa kwa sababu hiyo.
Naitwa Hussein Ramadhani Kitambi. Kwa upande mwingine ni mwenyekiti wa kitongoji ambacho kimepakana na kitongoji cha mwenzangu Mtwana ambaye amekuja hapa kujitambulisha. Mimi najitambulisha kwamba baada ya wazee wa Kwamsisi kulizia na kutengeneza matambiko yao, barabara sasa inaenda vizuri. Tunategemea kwamba muda wa mkataba waliopeana huwa tunaweza kuwa tumefikia kwenye lengo. Nampongeza Mama Samia kwa kulizia kuipitisha barabara katika kata ya Kwamsisi, kijiji cha Kwamsisi. Amefanya neema kubwa, tunamuombea apate maisha marefu na achaguliwe kuwa rais pale atusaidie.
Wazee wa Kwamsisi kulikuwa na changamoto tu, lakini zisimpe muhemko zaidi kwa sababu ilikuwa ni mambo ya tathmini ya barabara ya mto Mgulwi, tathmini yake ilikuwa kubwa. Sasa wazee walilenga pesa nyingi kwenye tambiko, lakini bila shaka Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliweka vizuri tathmini yetu na pesa ya tambiko ikapatikana na tukatambika, wazee wakatambika wa mila. Sasa hivi ujenzi wa barabara unaendelea vizuri, hamna tatizo lolote. Barabara hii tuishukuru, itatunufaisha vizuri kwa sababu utakapolima mazao yako kutoka shamba kwenda Dar es Salaam au Tanga itakuwa ni vizuri sana.
Tuendelee kuchangamkia hii fursa kwa sababu barabara zikifunguliwa ndio inaongeza uwezekano wa kutoa mizigo yetu kirahisi kwenda kwenye soko kubwa la Dar es Salaam. Kwa wakulima tuendelee kulima kwa bidii, tuchangamke ili uchumi wetu uweze kuimarika na kuwa na kipato bora zaidi.
Wafugaji wanapitisha mifugo makundi kwa makundi kwenye barabara tunazozitengeneza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.